Hii na yenyewe unapofungua itakuwashia taa kwamba umetoa loki.
Leo tumekutana na mbunifu kijana ambaye ana umri wa miaka 19. Amefanya ubunifu wa kutengeneza gari. Unaweza ukaiona ni gari ambayo endapo akipewa mafunzo au akiweza kuwezeshwa anaweza akawa ni mtu mkubwa zaidi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mimi naitwa Idi Mumba, nyuma ya kamera yupo Oscar Mihayo. Tunazungumza naye kwenye eneo lake ambalo anafanyia kazi. Atueleze ni namna gani alivyobuni na ni kwa jinsi gani alivyoitengeneza hiyo gari. Mambo vipi?
Safi.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Murashan Wilson.
Mwasham, hebu tuambie ubunifu wako huu umeuanza lini?
Huu nimeanza nikiwa mtoto mdogo sana. Mpaka sasa hivi naendelea kufanya hii kazi. Yeah.
Umeanza ukiwa na umri gani?
Nimeanza nikiwa mtoto mdogo, yani kiasi kwamba hata nilikuwa sikumbuki. Kwa hiyo nijikuta na kuwa nikiwa natengeneza vitu kama hivi. Yeah.
Ilikuwaje yani mpaka ukaanza kutengeneza ukawa na ubunifu wa gari, au kuna vitu vingine ambavyo unavibuni tofauti na hivyo?
Kuna vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya nyuma huko utotoni, lakini mpaka sasa hivi nimeshaviacha kwa sababu vitu baadhi nilikatazwa. Nilikuwa nikitengeneza bunduki, nikaja nikakatazwa hivyo. Nikawa natengeneza ndege, lakini vyote nikaviacha kulingana na mimi ni mpenzi wa gari sana.
Labda hebu tuambie, yani ulijikuta tu unatengeneza hivyo vitu kipindi unasoma au ulianza kuvitengeneza hivyo ukiwa wapi?
Nimeanza kutengeneza kabla ya kwenda hata shule, nikiwa mtoto mdogo sana, kwa sababu mama mwenyewe anasema kuwa nilianza kuonekana ni wa tofauti nikiwa mtoto mdogo sana.
Wewe elimu yako ni elimu ya elimu gani?
Mimi nimeishia la pili.
Eh?
La pili.
Umeishia darasa la pili? Kwa nini?
Niishia hapo kwa ajili ya wazazi. Unajua baba alimwacha mama. Babangu alimwacha mama, sasa mama akawa kukabiliana na yale changamoto, tulikuwa watoto sita, ikawa ina mshinda. Mpaka sasa hivi wanaoendelea ni wadogo zangu, lakini mimi nikawa nimenanili, nimeacha hivyo.
Na labda kitu chako cha kwanza ambacho ulianza kutengeneza kabla hujaingia kwenye ubunifu wa kutengeneza aina ya gari kama hii ilikuwa ni nini?
Kitu nilichoanza kukitengeneza ilikuwa ni hizo hizo bunduki. Kwa nikitengeneza bunduki. Nilivyotoka kwenye bunduki kawa natengeneza pikipiki, ndege, lakini nikaja kukabiliana na gari kwa sababu ni kitu ambacho kina teknolojia ndefu. Mimi napenda sana vitu ambavyo vina teknolojia iliyotatanisha.
Labda ulivyokuwa unatengeneza mfano wa bunduki au pikipiki au ndege, mawazo yake yalikuwa yanakutuma wapi?
Mawazo yangu mpaka sasa hivi mimi na mawazo ya kwamba nifikie kiwango cha kutengeneza kitu kikubwa. Na maana hii tunatengeneza kama advertise ambayo itaonyesha kwa Watanzania kuwa uwezekano upo.
Hii gari umeitengeneza kwa muda gani?
Hii gari nimetengeneza kwa muda wa miezi 9 mpaka sasa hivi. Yeah.
Na umeitengenezea vitu gani?
Plastiki tupu hapo.
Plastiki. Na plastiki ndio inafanya kwamba kuwasha, kufanya gari itembee au?
Kuanzia mfumo wa gearbox pamoja na difu, engine, vyote ni plastiki. Yaani tunasema kiujumla yote ni ya plastiki.
Labda ulishapata elimu ya kutengeneza hii utengenezaji wa magari au ulishawahi kupata mafunzo yote gereji au VETA?
Bado. Bado hiyo nafasi sijafikia.
Sasa ulijuaje kwamba hii ni gearbox, hii ni body, hii ni nini? Ulijifunzia wapi?
Hivyo na unavijua pale ambapo utatengeneza kitu fulani kitagoma kufanya kazi. Inabidi unakaa, unawaza ni kitu gani ambacho nimekifanya hapa kimeshindwa kufanya kazi. Na maana kama engine uwezo wake lazima iwezeshwe na gearbox. Kwa hiyo vyote utavigundua endapo ukitengeneza kitu kikagoma kufanya kazi kama unavyohitaji. Yeah.
Sasa mfano kama engine ulitengenezaje?
Engine hiyo nimetengeneza na yenyewe ni mfumo wa plastiki tupu ambapo imekamilisha shafti, piston, bloko, vyote vimo hivyo.
Na gari yako uwezo wake ulioitengeneza hiyo gari na uwezo gani?
Uwezo ilionao ni uwezo kwanza ni auto, kila kitu ni automatic, ambao ni mfumo wa umeme mtupu.
Wewe umesema hujasoma na hujapata elimu yoyote. Mfumo wa utengenezaji wa magari, mfumo wa umeme, uliutengenezaje? Na labda hii gari yako inatumia nini kuwaka?
Inatumia umeme, inachajiwa.
Kwa hiyo ina betri ya kawaida.
Ina betri za simu ambazo zimekaa humo na inachajiwa mara mbili, ambapo unachaji ubavu huu na huu. Hakikisha wote unajaa, kuja kuisha ni muda mrefu sana.
Kwa hiyo ina betri ngapi?
Ina betri mbili.
Hebu tueleze in general kabisa, yani gari yako ina vitu gani ndani yake, yani ambavyo umeviunganisha mpaka ikakamilika?
Tofauti na bodi, mifumo ya ndani. Mfumo wa ndani ni kama hivyo nilivyokuelezea, gearbox, diff, na bloko, vitu vingi sana. Ina ball joint ambazo zinaenda kwenye tairi zile na zenyewe zina umuhimu wa uwepo wake. Ina vitu vingi sana ambavyo ni hata kwenye milango ina mifumo ya kupandisha vioo na kushusha, ina mfumo wa kufunika juu na kushusha, wiper, vyote vipo.
Tairi umetengenezea nini?
Hiyo tairi nimetumia mpira, nimeyeyusha kitu kama mpira nikavalisha baada ya kutengeza limu, kwa sababu naanza kutengeza limu kabla ya tairi.
Na rimu umezitengenezea?
Hiyo limu ndio chuma. Hiyo imetengenezwa kwa madini ya chuma limu, kwa ajili ya kubeba uzito wake. Ina uzito mkubwa hii gari, kama kilo 2.5 hivi uzito wake. Kwa hiyo ukiweka limu ya plastiki haiwezi kufunction.
Okay. Na mpaka kukamilisha utengenezaji wa gari hiyo umesema umetumia miezi 9. Umetengeneza mara ngapi ukashindwa, au kitu gani ambacho kilikuwa kinakushinda sana ukichukua muda mrefu?
Muda mrefu unajikuta pale unarekebisha na unafanya utafiti, yaani kwa wakati mmoja kurekebisha na kufanya utafiti, kwa sababu unapokuwa mbunifu unahakikisha kila kitu kisikushinde, kila kitu kiwepo. Ina maana ukishindwa kitu fulani ubunifu wako unakuwa chini. Kwa hiyo hapo ni kugharimu muda mrefu kwa ajili ya utafiti na urekebishaji, kwa sababu vitu ambavyo vina teknolojia kubwa hapa ni kama upandishaji wa vioo na kushuka, na mfumo wa juu ambao unaweza ukawa wazi kama hizi luxury, na gearbox ambapo ina reverse yake inasababishwa na gearbox, sio asina chanya wanazotumia, inatumia gearbox. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatumia teknolojia ndefu, na vile vitu kuvifanya lazima utumie muda mrefu.
Okay. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kilikusumbua sana, labda utengenezaji wa mfumo wa umeme mpaka unaona unawasha taa, indicator, zilikuchukua muda gani hizo?
Hizo tukiangalia umeme na wenyewe unatumia muda mrefu, kwa sababu kama kabla sijafanya mfumo mzima wa umeme kilichogharimu muda mrefu sana ulikuwa ni mlango wa kwanza upande wa kushoto, ambapo ndipo nilipokuwa navumbua mfumo wa kuweka upandishe kioo, ambapo na kikumbuka nilitumia miezi siku nane. Siku nane ambazo zilitumika kwa ajili ya utafiti, na hapo sio urekebishaji. Utafiti ilitumia siku 8, ambapo na urekebishaji, yani kufanya kazi na penyewe palichukua muda.
Labda wewe utafiti ulikuwa unafanyia wapi? Labda ulikuwa unaenda kwenye wanapotengeneza magari unajifunza, au utafiti ulikuwa unaufanyaje?
Utafiti unatafiti kwenye kitu chako chenyewe. Yaani unafanya hiki kigoma, unafanya utafiti hapo hapo utoki. Kwa sababu ukianza kufuatilia vingine unakuwa sio mbunifu wewe.
Kwa hiyo kitu ambacho ulikuwa unafanya ikikushinda unarudia tena, ikikushinda unarudia tena.
Ilivyokuwa ikinishinda narudia tena, nafanya utafiti, nabadilisha mbinu. Kikushinda, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vina changamoto nyingi.
Kwenye utengenezaji wa hiyo, kwa sababu tunajua kwamba japokuwa unasema umetengeneza kwa kutumia plastiki, si ndio? Umetumia gharama kiasi gani kukamilisha mfumo wote wa hii gari?
Gharama niliyotumia haijazidi 150,000, 140,000. Ambapo unaweza nikawa sina muda, kama hapa nilikuwa nafanyia dukani kazi. Hivi siku za nyuma nilikuwa niko dukani. Kwa hiyo muda wa kutoka dukani kufuata vifaa unavyovijua inakuwa ni changamoto kidogo. Unawaagiza watu ambao Unawaelekeza ni moja mbili tatu, ni makopo tu. Unawaelekeza makopo fulani fulani, mtaleta nifanyeje? Niwape hela. Kwa hiyo hizo zimetoka sana hela za hivyo, lakini piga taslimu imekuja laki na kitu kama 40 hivi.
Wewe malengo yako ni yapi?
Malengo yangu naomba kufikia ndoto ya kutengeneza kitu kikubwa. Ndo malengo yangu, yaani natamani kutengeneza kitu kikubwa sana, natamani.
Tamani kutengeneza kitu kikubwa kama kitu gani?
Kama gari pia na uwezo wa ndege na wenyewe inawezekana ndege. Na ndo mpango niliokuwa nao wa kutengeneza ndege moja inaitwa jet. Lakini kabla ya hivyo vyote bado natamani sana gari kutengeneza kubwa. Ya muundo kama huu iwe kubwa na iwe ina uwezo wa kufanya kazi kama tunavyoiona hii. Lazima nishikwe kwanza mkono nipate supporter. Alafu na elimu iwepo, kwa sababu unapoingilia sekta ya vitu vikubwa inatakiwa uwe na elimu ya kujua ni madini gani yanatumika aina hii na hii. Kama hata hii ndogo. Hii ndogo kuna sehemu ambayo unakuwa unajua hii plastiki haiwezi kufanya kazi hapa. Kwa hiyo kuifaidisha jamii ni pale ambapo nitashikwa mkono na watu ambao wako juu zaidi yangu.
Kwa sasa hivi una umri wa miaka 19. Umesema umeishia darasa la pili na umekuwa ni mbunifu, si ndio? Unahitaji kupata elimu ipi? Elimu ile ya kuendeleza kipaji chako cha ufundi au kurudi darasani kuanzia darasa hilo la kwanza sio la ngapi mpaka form 4, form 5, form 6?
Mimi elimu yangu nayoitaka ni ya kuhusikana na vitu kama hivi ya magari. Ndio elimu nao na inanifaa.
Nini ambacho unahitaji kutoka kwa Watanzania?
Nachokihitaji kikubwa ni niwezesho, niwe na elimu cha kwanza, kwa sababu natamani kuja kumiliki kiwanda na mimi tuwe tuna uwezo wa kuzalisha hata magari sisi hapa Tanzania, kwa sababu uwezekano upo endapo tukithamini vitu kama hivi. Nahitaji supporter nifikie ndoto ya kutengeneza kitu kikubwa, kwa sababu najua nikishatengeneza kitu kikubwa na uwezo wa kujifaidisha na kuwafaidisha wale watakaokuwa wamenishika mkono.
Kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anawezesha vijana kuhakikisha wanatimiza ndoto zao na baadhi ya watu wengine, una neno gani la kumwambia yeye kama rais?
Neno la kumwambia ni kwamba naomba msaada ambapo nahitaji elimu. Kama mara ya kwanza nilivyosema, nahitaji elimu tuweze kufika mbali, tuweze kuwa na viwanda hata hapa Tanzania, kwa sababu mimi naona uwezekano wa kutengeneza gari upo tena mkubwa tu endapo tukithamini vitu hivi. Kwa hiyo mimi nachokiomba kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba atuangalie, tuwezeshwe, tuwe na elimu ya kutosha, kwa sababu technology inataka elimu ya kutosha. Kwa hiyo tukifanya hivyo tuna uwezo wa kwenda kuwa juu kidogo na sisi.
Labda una mpango wote wa kutengeneza meli au boti?
Mpango nilikuwa nao, lakini nao sasa hivi nataka nitengeneze jet fighter, zile ndege ambazo zina kasi sana. Ndio mpango nilionao mpaka sasa hivi.
Kwa nini unapenda hiyo?
Ndio kitu yana hivyo ndio vitu ambavyo navipenda, kwa sababu mimi napenda sana vitu ambavyo vina teknolojia iliyotatanisha.
Teknolojia tatanishi wewe ndio unapenda.
Ndivyo navyopenda hivyo ambavyo najua hata atakayetaka kukopi hata itamgharimu muda kidogo.
Kwa gari yako hii ulioitengeneza tunaona kuna nembo umeiandika juu kwenye kitambaa cha kuifunika hiyo gari. Hiyo nembo inamaanisha nini?
Nembo ya B kwa sababu hii gari ina jina la Bonifokia. Nembo yangu ya herufi ya kwanza ambayo ni Bonifokia. Herufi tunatumia herufi ya kwanza ile.
Bonifokia maana yake nini?
Bonifokia ni ubunifu kwa Mungu.
Yaani Bonifokia ni ubunifu?
Ni ubunifu kwa Mungu ambapo tukiingia kiundani zaidi tukaangalia kuna bunifu hapo kwenye hilo neno, kuna bunifu ambapo ni Kiswahili chetu. Alafu kuna 4 ambapo 4 tukileta kwenye English yao ile ni kwa Bonifokia, alafu Mungu kia kwa Kikorea, ina maana hilo ni kama fumbo.
Okay. Kwa hiyo Bonifokia.
Bonifokia ambapo ni ubunifu kwa Mungu. Nikimaanisha ubunifu nimepewa na Mungu.
Hii gari yako uliyoitengeneza muundo wake umeukopi wapi?
Huu muundo wake tunaweza tukasema ni Bugatti.
Bugatti Chiron ambazo zinatengenezwa huko nchini Ufaransa.
Labda ulijifunza kwenye mitandao kuangalia namna muundo wao ulivyo, au ni ile kuangalia tu kwenye picha, au ilikuwa kwaje mpaka ukaamua kutengeneza mfumo kama?
Kuna mtu aliyokuwa yuko mtandaoni, lakini na yeye alikuwa ni mtafiti wa magari. Akaja akaniita akaniambiaje, wewe ndio unapenda kutengeneza magari, angalia hii gari. Nikaiangalia hiyo siku nikawa nimeipenda kulingana na sifa zake. Hiyo siku nikaikopi.
Naam, mtazamaji wa Global TV, huyo tumezungumza na mbunifu katika stori za kitaa ambaye tumezungumza naye hapa jiji la Mwanza, eneo la Iseni, ambaye amezungumza mengi kama ulivyomsikia ni namna gani amebuni kutengeneza gari. Imetumia zaidi ya miezi 9, lakini gharama yake amesema imetumia zaidi ya 100,000 na sehemu mpaka kuikamilisha gari hii. Lakini kikubwa ameiomba serikali pamoja na wadau mbalimbali kumsapoti ili kuweza kufikia malengo yake ya kutengeneza gari au kutengeneza kiwanda cha kutengeneza magari hapa nchini. Mimi naitwa Idi Mumba, nyuma ya kamera yupo Oscar Mihayo. Endelea kufuatilia Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.